Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Reverend Walter Mutevu kutoka kanisa la ABC Ngamba Wamunyu Pastorate Machakos Sub Headquarter. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Karibu mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki. Tembea katika neema na uwepo wa Mungu. Shukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda kwa maisha yako. Ni siku njema ambapo tutafikiria kujifungua mbele ya Mungu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, sande kwa kibali cha uhai, sande kwa kutembea nasi katika mambo yote. Sasa ni wakati tutasoma neno lako kwa ajili ya usiku na mchana wa leo. Bwana utubariki, Bwana utembee nasi. Bariki mtazamaji na katika hali zake zote za maisha. Bwana wa mbinguni, jidhihirishe kuwa mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Karibu mpendwa mtazamaji kwa neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati sura hiyo ya 30 na mstari wa 14 inasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Biblia hapa Musa ananena na wana wa Israeli katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Anawaambia neno la Mungu li karibu nawe. Hapa kuna swali ambayo ningependa tujiulize mimi na wewe. Je, wajua ni lini na kama inawezekana Mungu akutane nawe ukiwa kazini leo ama kesho ama kutembelea usiku? Upo tayari kuona uwepo wa Mungu? Hapa utatamani mwanadamu, Mungu anatuita, ndugu yangu, Mungu ananiita. Tubarikiwe katika kufikiria na kutamani kila mara, kuzingatia, kujifungua na kujua uwepo wa Yesu maishani na ndani yako. Yesu yumo katika maisha yetu. Yesu yumo ndani yetu. Tukiwa Wakristo kila siku, kila wakati, Roho Mtakatifu atufute kujifungua mbele ya Mungu na kujipungua katika uwepo wake ili tuweze kutembea naye. Hapa unahitaji kujua na kupokea kila dakika ya maisha yako kama zawadi umepewa na Mungu ya kuishi katika ushirika wa Utatu Mtakatifu. Basi leo Mungu akikujalia siku mingi, unataka labda wewe ni mgonjwa, uko na mahitaji, unataka Mungu akubariki ili ufanye nini? Tunapokumbuka kujifungua machoni pa Mungu na kutembea katika uwepo wake, bado Wakristo wengi wanalemewa na kujua ya kwamba nyakati na siku, kila wakati na kila siku, kila dakika Mungu ametujalia kuishi hapa ulimwenguni ni baraka anatujalia ili tuweze kufanya mapenzi yake, tuweze kumfurahisha, tuweze kumtendea mema, tuweze kufanya kazi yake katika hali ya kufanya kazi zetu na kupeleka maisha yetu mbele katika shughuli zote. Mpendwa, tamani kila mara nazingatia sana kujifungua na kujua uwepo wa Yesu ulio ndani yako, ili usiweze kumkasirisha Mungu, ili ujifunze kumfurahisha Mungu katika matendo yako. Naam, hapa kuna mambo mawili tutahitaji kujua: kuishi kwa hali inayomleta Mungu kwa mawazo yako, naam, na akili yako wakati wote wa siku. Utajifundisha leo kila jambo utakalofanya, kumbuka na ishi katika hali ya kujua ya kwamba Mungu yupo katika maisha yako akuongoze. Mungu yupo katika maisha yako akubariki. Zingatia sana uwepo wa Mungu, kwa maana unaye Mungu katika neno lake, unaye Mungu katika kama Roho Mtakatifu, unaye Mungu akikuongoza na amekupatia neno lake ili ulitimize kila wakati kwa kupenda, si kwa kusukumwa, kwa kulazimishwa, kwa kupenda kwako na kwa kujitolea kwako, ujiweke mbele ya Mungu katika shughuli zote za maisha, kwa maana Mungu amekubariki. Leo tembea na Mungu, Jifungue kwa Mungu, mkaribishe katika shughuli zako zote na uweze kumdhihirisha katika maisha yako na katika shughuli zako zote, ili kwa sababu unampenda na unajitolea kuwa katika uwepo wake. Sikiliza na tafuta sauti ya Mungu kila wakati wa usiku na kuomba kila mara, kila wakati wa mchana tafuta na angalia wema wa Mungu, angalia na tafuta sauti ya Mungu. Mungu anakupatia njia gani? Umelemewa na maisha, kuna mambo umekuwa ukimwomba Mungu ili aweze kuja kwa maisha yako. Tafuta ni wakati gani, kila mara na kila dakika. Tafuta Mungu atakutembelea saa ngapi, na hapo utaweza kujiweka katika uwepo wa Mungu, kujifungua katika uwepo wa Mungu siku nzima. Naam, baraka ambazo utapata ni hizi hapa tatu. Ukijifunza kujifungua kwa Mungu, kumweleza Mungu shida zako zote, utapata hizi baraka tatu. Utatembea na Yesu siku zote. Yes, utatembea na Yesu. Yesu atakuwa na wewe, nawe utakuwa na ushirika naye katika mambo yote. Yesu atakuwa mgeni wako siku ya leo. Utatembea na yeye kwa shughuli zako zote, na mwisho utashukuru kwa maana uliweza kumwona. Pili, utakuwa na umoja mwingi na Yesu. Ukiwa na umoja na Yesu, maombi yako yatajibiwa. Kama vile Petro alivyokuwa akitembea juu ya maji, alipoanza kuzama, kwa sababu Yesu alikuwa pale karibu, alimuita na Yesu mara hiyo tu akafika kwake na akamuokoa. Unapojifungua kwa Mungu, utajua kukaa na Yesu katika hali yako yote ya siku nzima, na hapo Mungu atajidhihirisha kwako. Naam, utajiona vile Mungu anakutazama na si kama vile wanadamu wanavyokutazama. Kujitazama vile Yesu anakutazama ni kwamba Yesu anakupenda, ana mpango mwema kwa maisha yako. Katika hali yako yote ya maisha, jua Mungu anakupenda. Jione katika macho ya upendo wa Mungu. Jua ya kwamba Yesu amekuwezesha na kuna baraka zile Mungu ameweka na Yesu ameweka kwa ajili katika maisha yako ili ziweze kukuongoza. Hapo tembea katika kujua ya kwamba utajifungua kwa Mungu, yuko karibu na wewe, anakuhitaji, ana makusudi ya maisha yako na atajidhihirisha katika mambo yote utakayofanya. Utajiona kama vile Mungu anavyokuona na si wanadamu. Hapa Biblia inatuambia aje? Imesema aje? Imesema ya kwamba neno hili, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kwa sababu Mungu anakutazama kwa upendo. Zingatia kutimiza amri zake na sheria zake leo. Utembee na yeye ukiwa mtiifu kwake, ujifungue kwake na ufungue hali zako zote. Hata mahali unasikia unalemewa kufanya mapenzi ya Mungu, jidhihirishe, mwambie Mungu, hapa nishike mkono, na atatembea nawe kila siku, na utakuwa na shukurani na utakuwa na ushuhuda. Tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako katika siku zote Bwana, na siku nzima na usiku wote. Tupe Baba wa mbinguni kufanya mapenzi yako na kufikiria neno lako na kulifanya, kwa maana neno lako tulio nao ni uwepo wako katika maisha yetu. Mpatie mtumishi wako Roho Mtakatifu ili uweze kumshindania, aweze kupokea baraka za kutembea nawe. Yesu Kristo, jidhihirishe kwa matendo yetu na kazi zetu zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Neno la Mwenyezi Mungu ni kweli kabisa si ngumu kuweza na kuielewa ama kuweza na kuifuata. Mungu amelifanya liwe karibu nasi kwa kupitia kwa mdomo wetu, yaani kukiri kwamba yeye ni Mungu na kuitikia ama kulitii hilo neno. Na tuna uwezo wa kuliitikia ama kulitii ikiwa tutalipokea kwa imani na moyo mnyofu. Kwa imani, tuwe na imani kwamba hilo neno ni la kweli, hilo neno linadumu milele na milele. Tulitii kwa kufuata ama kufanya ama kutenda yale ambayo neno la Mwenyezi Mungu limeweza na kutuangiza. Tutaweza na kutembea pamoja na Yesu tukiwa tunalitii wakati wote, na tutakuwa na umoja mwingi ndani ya Yesu.
Reverend, barikiwa sana kwa sababu ya huo ujumbe. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua na kukuongezea mengi. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu na atembee pamoja nawe na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.